Tanzanian singers and superstars are losing followers online because they are aligned with the government, supporting Samia Suluhu.
I've seen that.
Now, Diamond Platnumz had took down videos and pictures of him supporting Suluhu before.
Yes. Yes.
And then now when she was akaekwa kama president, he returned a picture, akarudisha picture, upload picture.
I saw that too.
And so they're losing followers because there are people there are tired. They're like, you people are not supporting us. You're not with the people, so we're not going to support you.
You know, me, I just find it, I don't know, sijui nitasema aje. I don't know even which word to use because I don't understand how influencers, and I have very many friends from Tanzania, and I've seen influencers who are going online after 5 days of not having internet, and the first thing you're posting is pictures of you in a bikini.
Nini? Right. Yeah. Get ready with me.
After all that is happening in your country, Kenyans have been talking about what is happening in Tanzania more than celebrities in Tanzania.
I know. Even more than the celebrities there.
And I'm like, what is going on?
I know. I know.
There is even a guy on TikTok from Kenya mwenye sahii nimeona account yake imekuwa banned because I think amekuwa anaiongelelea sana mambo hiyo ya Tanzania. And I'm like, if something is happening at your homestead, you need to be the one to speak about it.
Kweli. Because the people who you go to and tell, oh, support my music. Oh, I have this brand merchandise out.
Yeah.
Oh, views. Those are the same people you are supposed to be aligned with.
Ah.
Hii maneno ya kualign na oppressive regimes. Even if ati to secure your career is wrong.
Mm-mm. Mm-mm.
It's wrong. You people will lose. You will lose so much.
And let them lose. Let them lose all those followers because they need to know when that time comes, you need to start.
Yeah. Yeah.
Unajua wanasemanga celebrities ni kama kioo ya jamii in a way.
Si kama ni.
Ni kioo ya jamii.
Kweli.
So when all that is happening in TZ, watu wanauliwa, you have nothing to say?
You have nothing to say? In fact, you're aligned with...
Okay. Tuseme basi internet haikukua. Internet imerudishwa, umenyamaza unatupostia bikini.
Hey!
Dadangu. Hapana, kai msikue hivyo.
Tumewajudge mbaya. Tumewajudge mbaya. Na mu-unfollow.
Msikue hivyo wallahi.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya. Utamwona.
I will never forget how a couple months back, Ommy Dimpoz and Diamond Platnumz sat in a car and were essentially telling Tanzanians, you guys are always complaining about who's in power. Why don't you guys just go to work? Go to work. You're the problem. Stop being lazy. Just go to work and stop complaining. The same Tanzanians that made these two artists, and that's what they were telling them. I hope everyone else remembers too.
Nikwambie leo Juma, TID alishawahi kwenda kufanya show Kenya, lakini akawazingua wa Kenya, wakasema hatukutaki tena. Yaani wale watu ni watu walionyoka hivi, ni watu wanaoishi kwa muda, sio kama sisi. Sisi unaweza ukashangaa mtu umeongea saa 4 asubuhi linaamka saa 10 jioni. Umeelewa? Kenya wanaishi kwa muda. Kwa hiyo ukiwazingua wa Kenya kwenye muda ni lazima wakubadilikie. Wakenya mimi nawajua vizuri. Wakenya nawajua vizuri. Wakenya wakikukataa wamekukataa babu. Wakenya wakikukataa wameku. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kuwarudisha Wakenya. Kama TID kuna mwaka sio juzi alivyoenda. Kuna miaka aliendaga TID akawazingua Wakenya jukwani. Toka siku hiyo wakuwa hawamtaki tena TID. Kwa hiyo Wakenya, kwa nini mimi Kenya wananipenda? Kwa nini Uganda wananipenda? Burundi wananipenda? Behave. Usilete tabia zako za huku ukazipeleka kule. Haya ni mataifa tofauti na watu wana tabia zao. Wale watu wanaishi kwa muda babu. Kajaribia Wakenya mimi nawajua vizuri. Yaani kama kafanya hivyo Wakenya hawezi kumhitaji tena. Mimi nawajua vizuri wale. Wakenya wakishasema no ni no. Yaani ana kazi kubwa sana ya kuwa convince tena Wakenya kuwa na yeye.
So hii inaweza ikawa kwamba asije akafanya performance yoyote tena nchini Kenya kama asipoomba radhi.
Lazima waombe msamaha. Mimi nawajua vizuri wale watu.
Wakenya na wajua vizuri ni watu wenye msimamo.
Kwa hapo unamshauri Diamond?
Ni ku apologize tu, yani kwamba bwana I'm sorry nini, mnisamee hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi, basi maisha yaendelee, kwa sababu East Africa is one.
Mambo tunaifanyaga haraka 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 haraka. Unaingia pale kwa Diamond Platnumz page pale, unaangalia pale iko subscribed, unafinya unsubscribe hivyo haraka haraka tukisonga nayo, then unaingia pale kwa zile dot tatu pale haraka haraka, then unaingia wapi? Unaingia wapi? Sio hapo. Dot tatu ziko wapi? Ziko pale. Feedback pale, then yes, unaingia huko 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 huko, then unafinya hapa report user. Ukireport user unasema hapa, aha, alifanya nini? Alifanya nini? Harassment and cyberbullying, privacy what? Aha, unaangalia yenye inamfit, unasema ni hate speech. Hate speech pale unaweka ndani.
You all remember this guy, right? Most of you all should know this guy. This is Diamond Platnumz. He is currently in South Africa. And you all know what's currently going on in Tanzania because he's from Tanzania. Now, Diamond Platnumz has deleted, he made like 34 songs. Now, he deleted all 34 songs that he did for President Mama Samia Suluhu after receiving some threats, like real threats from angry Gen Z Tanzanian youths who vowed to bomb down his Wasafi studio and his home. But according to what I also read, they've also burnt down some of his properties like cars and all that. Now, the singer is currently out of the country. He left the country to South Africa. According to him and according to the news, he left to receive medical attention. However, fans believe he ran away for his dear life, which is what I also believe that he did. He ran away to South Africa.
Wacha niwapee ushene. Unaona huyu bwana wa Tanasha Donna? Huyu atapita yana mwisho. Kuna post alipost ati watu wafanye kazi, waachane na uongozi sijui nini nini. Akaona kumewaka, akaamua kuitoa. Kijana wetu akaamua kuitoa. Hiyo shene ni tamu. Hapo ndo tunakuambia nguvu iko kwa wananchi. Nguvu iko kwa wananchi. Watanzania nao naona. Wala mmeanza kukua na damu ya Wakenya. Yaani mnaweza tishia Simba. Simba Dangote. Bas. Hapo tunawatii. Mmefanya Simba ametoa video yenye.
Tuombe Mungu nchi yetu iende kwa amani, kwa sababu isipoenda kwa amani, maana ni rahisi sana kumjua msanii fulani alifanya kampeni ya chama fulani, twendeni tukampige mapanga. Kumechafuka sasa, kumechafuka, fulani anakaumu jumba lake hili na alikuwa anapiga kampeni ya chama fulani, tumshushe down. Kwa hiyo ni kitu kingine cha hatari pia, lakini kama hakuna amani, manake watu wanajua wewe fulani ulikuwa kwenye stage, una kila siku unasema chama hiki, chama hiki. Leo sisi tumechafuka, hatutaki chama hiki, tunakufuata wewe, tunakuchalanga, yani piga mapanga, nitakuchoma moto na kuumiza. No. Lazima watu wajue hatari hiyo. Hicho ndio kitu pekee. Ndio maana hata mimi naogopa, kwa sababu nyumbani kwa mamangu ukuta mdogo kweli, yani ukitanua tu mguu umeingia, sio? Umenielewa sio baba? Kwa hiyo naona natamani pia, yani kiukweli sio kama sitamani. Yani mimi natamani kwa sababu sinasikia wenzangu wanapata pesa bwana. Kwa hiyo na mimi natamani pia ningekuwa napata zile pesa. Lakini wakati huo huo pia naona anyway sawa, labda hizi sio pesa zangu kwa sababu pesa iko.
Has Diamond Platnumz just made the biggest mistake of his career? Diamond Platnumz recently shared a post on Instagram praising Tanzanian President Samia Suluhu Hassan. In the message, he called her wise and hardworking and credited her with major improvements in education, Healthcare, farming, and infrastructure. But the post quickly triggered backlash online, especially from younger fans. Thousands of people criticized Diamond for ignoring the real frustrations many Tanzanians, especially the youth, are facing, like unemployment, rising costs, and concerns about political fairness. Many felt that instead of using this platform to speak up for ordinary people, he was supporting those already in power. So did Diamond cross a line, or was he just sharing his opinion? What do you think?
Diamond Platnumz has addressed for the second time the killings that took place in Tanzania during the protest period. Bear in mind that he dropped the first address like an hour ago, and Kenyans and Tanzanians cooked him. They have been dragging him to filth, saying that your statement was vague, void, and null. And this time around, he has something to say again that I'm going to be translating to English for those who don't understand Swahili. Diamond said, Inshallah, may God Almighty give us more peace than what we grew up with in the beginning. Give us more love, unity, coherence, progress, and may He heal the souls of those who proceed in the best place in paradise. Amen. Those are exactly Diamond's words that he posted on his own Instagram status, and I can confirm to you all that I took it from there. It is insane seeing that Tanzanians and Kenyans are still cooking him, saying this second message is still void, null, and useless. Things are going south. What do you all think about this?
Watanzania mna overdo. Majirani, calm down, calm down. Mnafanya mpaka Simba anafuta picha zake zote zenye amesupport CCM.
God have mercy upon us.
Lama Simba lama. Lama Simba lama. Ha? Sasa Mwijaku mkimpata mtamfanya nini? Ha?
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.